Nilipita asubuhi baada Asubuhi.
Leo?
Baada nilivyotoka tu nyumbani nikasema napoenda Simba Day uwanja wa Uhuru nipitie sehemu yetu kituo kikuu cha kuchimba dawa. Nimepita kwenda kuchimba dawa. Nimechimba dawa hapa, nipo mweupe, nipo fresh. Kwa hiyo naingia zangu uwanjani hapo Uhuru kuangalia chama langu, au sio? Simba Sports leo.
Kuchimba dawa pale Jangwani kunaleta tafsiri gani kwenu?
Nisema kuchimba dawa kutokana ni kichaka, kuna mapori wamefuga pori. Kwa hiyo na Dar es Salaam hii hususan Kariakoo hakuna pori zaidi ya pale. Kwa hiyo kama unakuja mjini umeshikwa na haja unaenda pale kuchimba dawa.
Uwanja ukikamilika tutatafutana.
Sijui hamna uwanja unaojengwa.
Una uhakika?
Sisi tunachimba dawa kila siku, hamna cha uwanja, hamna cha nini pa.
Sawa, tuzungumzie Simba Day hii leo tarehe 8 mwezi wa 8, miaka 90 pia ya klabu yako tangu kuanzishwa mpaka hii leo. Lakini tukiingia ndani tutakwenda kushuhudia maingizo mapya sambamba na yale ambayo yalikuwepo. Kwako kama Mandala, bila shaka siku ya leo ulikuwa unaisubiri kwa hamu kubwa. Kitu gani kikubwa kwako ambacho unatamani kukiona kikiwa cha utofauti na misimu yote ambayo umehudhuria kwenye Simba Day?
Kwanza Simba Day ni sikukuu yetu sisi ya wana Simba. Yaani wana Simba hatuna sikukuu nyingine zaidi ya Simba Day. Leo mitaani ukipita wana Simba wanapika pilau, leo watoto wameoga, wamevalishwa, wengine wanaenda bichi kwa ajili ya Simba Day, wengine wamependana. Ukipita mtaa mitaani huko utaona tofauti ya siku ya leo. Leo ni siku ya Simba Day, siku yetu sisi Simba. Na tunapozungumza miaka 90 ya Simba, ndio klabu pekee tunaweza tukasema icon wa mpira Tanzania. Yaani Simba ndio icon wa mpira wa Tanzania. Kila tukio unaliona wewe kwenye mpira wa Tanzania, Simba ndio timu ambayo imeanzisha. Kuanzia tamasha hili unaoliona la Simba Day, wengine nao sasa hivi wanafanya, Simba ndio imeanzisha. Kwa hiyo chochote tunachokifanya Simba imeanzisha. Tunajivunia kwa hilo kwamba kwa icon mpira, yani kwa icon wa mpira Tanzania, Simba Sports Club. Matukio mengi unaona utambulisho wa jezi, Simba ndio tumeanzisha. Kutengeneza jezi za msimu katika ardhi ya Tanzania, Simba ndio tumeanzisha. Kusajili CEO ndani ya klabu, Simba ndio tumeanzisha. Chochote unachokiona wewe, Simba sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo tunaizungumza Simba ambayo timu ya mfano kutoka Afrika Mashariki, icon mpira wa Tanzania. Kwa hiyo leo hii tunatimiza miaka 90 Simba Sports. Leo Simba Day, sikukuu ya wana Simba. Ni siku ya furaha, ni siku ya wana Simba kukutana wote sehemu moja, kujumuika na kufurahi kwa pamoja.
Kikosi cha Simba kimekamilika tayari kwa msimu mpya.
Ya, na kitu kikubwa ni pongeze uongozi wa Simba Sports Club kubakisha kikosi cha msimu uliopita kipo. Msisahau. Unakumbuka hiyo kitu?
Fahamu.
Na unapozungumza timu yenye kikosi bora msimu uliopita, Simba ndio timu yenye kikosi bora. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikosi bora cha msimu uliopita bado kipo. Lebase yupo, Aula yupo, sijui Ruemba yupo, Maema yupo, Chama yupo. Umeelewa vizuri? Kikosi cha msimu uliopita, safu ya ushambuliaji ya Simba Sports kipo. Tumeongeza baadhi ya maeneo yaliyokuwepo wiki. Tumemleta Osman ndani ya Simba Sports Club. Namba 9 mtaalamu Doumbia Osman mwenye bichi anapita kwenye chaki kule. Sio mtu mzuri hata mara moja.
Wewe.
Narudia, sio mtu mzuri hata mara moja. Na kosa Yanga waliolifanya kumdharau Osman, kosa kubwa.
Yanga tena.
Watajutia.
Kwani ulikuwa unamtaka?
Watajutia.
Walikuwa wanamtaka.
Kosa Yanga waliolifanya kumdharau na kumbeza Osman. Kisa ngao ya nini? Kisa kombe la nini? Kombe la CECAFA, ya.
CECAFA. Wamembeza.
Ya, wamembeza.
Kwamba hamna kitu pale.
Eti hamna kitu.
Bwana tajiri aliwahi kuposti namba 6 na mashabiki wengi wanahisi kwamba namba 6 huenda akawa fulani fulani.
Katikisa tajiri katikisa, kachekecha tu. Kachekecha tu kidogo. Katetemesha tu kodi. Kwa alivyotetemesha ametoa kodi, ametambulisha jezi.
Ulitamani.
Walikuwepo, nisikilize, kitu sio kijua. Yanga kwa baadaye kutambulisha jezi mpaka siku ya mwananchi. Kwa sababu jezi zao mbaya, washatengeneza jezi tatu, walikuwa wanataka kuzitambulisha.
Walikuwa wanasubiri kesho.
Walikuwa kila ya kwanza ametambulisha wapi, ya pili wapi. Kwa hiyo sisi tumetumia kodi ya tajiri ili achekeche atambulishe jezi. Usimuone amejaa kwenye mfumo ametambulisha vijora vyao.
Na nyinyi mnamaanisha nini hiyo namba 6?
Kachekecha katikisa tu, katikisa.
Wamefunguka.
Wamejaa kwenye mfumo, ametambulisha namba 6, ametambulisha mijezi yao. Manini yale shumizi, wametambulisha shumizi. Maana jezi zanga zipo tatu. Kuna shimizi, kuna shidilia na kuna nini gunia. Ile kijani ni gunia, ya njano ile shumizi, ile nyingine ile ni gagulo. Ya ndio jezi za Yanga.
Mandala, hawa Yanga unawabeza, ukumbuke ndio Yanga ambao mlicheza nao pale Isamuyo mkiwa mbele kwa magoli mawili, wakaja wakarudisha mawili na Almanusra
kwa uchawi waliofanya, kwa yule baba waliomtuma kamwage uchawi, ndio maana karudisha magoli. Tunaenda kukutana tarehe 12 na tunaenda kuwaonyesha Simba Tunaenda kuaminisha kwamba kweli wao wamesajili wachezaji wabovu. Tunaenda kuaminisha Yanga kwamba kweli wao wamemsajili mzee Kilomoni. Umeona? Maka ile Peter Shalulile umri aliozaliwa kazaliwa mwezi mmoja mwaka mmoja na mzee Kilomoni kasoro tarehe.
Sio kama baada ya kukataa kuja kwenu ndio mmeanza kuongea.
Narudia, Peter Shalulile hajakataa kuja Simba. Na alilia bado sikumkataa. Peter Shalulile kalia, machozi yamemtoka bado sikumkataa.
Machozi.
Yeye kalia, sisi baada ya kumkataa ndio Yanga kamchukua. Sisi tuligundua kwamba umri wake unafanana na mzee Kilomoni, amezaliwa mwezi mmoja tarehe moja. Yeah.
Mkaona hafai, mkawaachia Yanga.
Hafai.
Kwa hiyo tarehe 12 mnawapiga kama ngoma pale Guantanamo.
Kama ngoma tu ki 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 ki. Yaani kama vile ushakuona kisago, unakijua kisago? Au kisago cha mbwa mwizi. Tunaenda Yanga kuwapa kisago cha mbwa mwizi.
Hiyo tarehe 12.
Hatuamini macho yao.
Atakayetupia nani?
Kisago cha Osman nani? Hata na Osman yuko mbele pale unasema mzablichi tena kwa mbele Osman.
Mbele ya Diarra.
Anapita pembeni kwenye chaki kule. Au yupo huku, Lebase huku, namba 10 Chama, Osman yuko mbele pale. Huku nyuma kidogo kuna Mahema.
Sasa kuna screen protect
Sikiliza, Simba hii. Hii Simba. Hii Simba ndio Bayern. Hii Simba unayoiona Bayern.
Tanzania.
Simba anaenda kumpa mtu kichapo kisago cha mbwa mwizi. Hamtuamini macho yenu.
Sisi tunasubiri tuone.
Wewe subiri uone.
Nikushukuru Mandala.
Nashukuru.
Uko taifa maeneo gani? Nataka nikuletee maiki hapo. Uko taifa maeneo gani? Nataka nikuletee maiki hapo.
Si ndio hivyo? Kama unaona mwanga wangu nini una hapo touch. Unaongeza huku unapunguza. Ongeza. Si ndio hivyo? Kama unaona mwanga wangu nini una hapo touch. Unaongeza huku unapunguza. Ongeza.